Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Alright, mambo vipi? Natumai kwamba uko fresh. Niko na Malikia Dogo Zuu. Ehe, Dogo Zuu kweli kweli. Sijui hata ni sema vipi, mimi naitwaga mtu na nusu. Bila shaka kuna hii kazi ya Joshua Promise na Nyagomani ambayo ni gospel, na kuna baadhi ya vitu ambavyo tumedokezwa, ambavyo tumesikia kwamba Dogo Zuu pia amehusika kwenye ile nyimbo kutia sauti. Hatujajua kama tumelishwa matango pori ama vipi. Niko na Sanjay nyuma ya kamera. Mie ndo naitwaga Fadhil Kmax, I also known as mtu na nusu. Hiyo ni AKA yangu. Mambo vipi? Vipi Dogo Zuu?
Safi, uko poa.
Uko fresh eh? Umependeza sana.
Asante.
Mara nyingi na nikikutana na wewe nakwambia habari za kupendeza. Hiyo ni beberu kazi yake ama vipi?
Ni kawaida kupendeza. Yeah, mimi ni mtoto wa kike nataka kushine muda wote.
Sasa hivi naona ni nyie na sanya tu mitaani ni fya fya fya, mara huku mara huku. Sasa hivi hatuwaoni mkitembea, ni hapana, ni pikipiki tu.
Tunatembea lakini ni tumenunua kwa sababu ya usafiri wetu.
Okay.
Tumechoka kulipalipa zile bukubuku za kila muda. Tukaamua kufanya hivyo kwa ni ya familia.
Okay.
Yes.
Sawa, tumeona Nyagomani amefanya kolabo na Joshua Promise. Kwanza hii wewe ulichukuliaje mara baada ya kuona Nyagomani anakwenda kufanya gospel?
Ni kawaida sana. Yeye ni msanii na haangalii mtu wa kufanya naye kazi.
Okay.
Yeah. Kwa sio ajabu sana yeye kuimba na mtu wa gospel. Mbona ashawahi kuimba hata na mtumishi Majaliwa? Yeah. Kwa hiyo ni kawaida. Yes.
Vipi, mimi nilitarajia kuona na wewe mmekuwa collaborate wote kwa pamoja, wewe Nyagomani mkawa mmeshirikishwa wote pale na Joshua Promise. Nilitegemea kuona hivyo, lakini imekuwa tofauti. Kwa nini wewe hukuingizwa pia kwenye verse?
Hamna, mimi simo. Lakini ikitokea tutafanya. Yeah.
Lakini za chini chini wanasema kwamba wewe umesikika mle ndani, kwamba kuna sauti umeingiza mle.
Kuingiza sauti ni kawaida, ni kama tunajaza tu, tunaongeza ubora na utamu wa wimbo. Yeah.
Siku hizi naona mmeenda viral sana wewe na Nyagomani wako, viral kuliko hata mabi mkubwa zako.
Viral vipi?
Naongelea mmetamba sana, ni Tanzania wapi, kwenye peji za udaku watu wanaposti sana. Kwanza wewe mara baada ya kujikuta umepostiwa kwenye peji ya udaku, ya ile peji ya Chibaba, kwanza tuanzie hapo. Ile ulijisikiaje kwanza?
Mimi nafanya kazi na ninapambana sana. Kwa hiyo lazima niende viral sana kuliko hao.
Okay.
Kwa hiyo ni kawaida.
Swala la kupostiwa na Chibaba pia.
Hapo penyewe ni kumshukuru Mungu tu.
Okay.
Yeah.
Kuna dada huyu ambaye alijitolea kabisa akasema mimi na hawa ni kufa na kuzikana. Ina maana alikubali kile kitu ambacho mnafanya, akaelewa kabisa kile anachofanya, na sasa hivi tunaona challenge zake anafanya, mnazirepost, tunaona.
Yeah.
Ukiwa kama msanii ambaye unafanya na unatarajia yale makubwa ambayo yameanza kutokea sasa hivi, una nini cha kuongea na kuambia mashabiki zako?
Cha kwanza mimi nazidi kumshukuru Mungu. Kwa mwaka huu unaona mambo sio mabaya sana.
Okay.
Mwaka huu tunaona challenge za watu mbalimbali, tunapostiwa na watu wakubwa. Yeah. Na hadi tumebahatika kupata hadi ma collaboration na wasanii wakubwa wa nje na hapa nyumbani kwetu. Kwa ni kumshukuru Mungu, yeah, na tutazidi tu kupambana mpaka tufike.
Okay.
Yes.
Sasa hivi Dogo Zuu ni nani? Yaani Dogo Zuu sasa hivi, yani ukiachana na miaka hiyo iliyopita, Dogo Zuu sasa hivi anaishi vipi?
Lifestyle yangu nikisema ni ile ile, lakini upambanaji ndio mwingi sana. Nazidi kupambana, yes.
Okay.
Yeah.
Na juzi tumeona kuna collaboration ambayo umeachia sasa. Ile collaboration umeshirikishwa na nani yule anaitwa sijui Lambe, sijui nani yule.
Yeah.
Ndio huyo.
Jamaa fulani wa Marekani, sijui anaitwa Bill Lambert.
Okay.
Yeah, tumefanya naye collaboration na kizaa tuliachia juzi. Yes.
Hiyo imekuwa ni collaboration ya ngapi kwako? Kwa mwaka huu, kwa mwaka huu.
Siwezi kwa mwaka huu.
Yeah.
Siwezi hesabu. Kwa sababu ni yeah.
Uhesabu. Kwa mwaka huu umefanya collab ambazo zinaweza kuzidi 10. Ni zaidi ya 10.
Zinaweza zikawa chini ya 10.
Okay.
Yes.
Kwenye 7, 8, 9 hivi.
Zinaweza zikawa kama 6 hivi. Yeah. Mwaka huu.
Kaka yako alinunua pikipiki na yeye. Anasema kwamba ile pale ni Ina gharama kubwa kuliko hichi chombo chenu nyie. Kaka yako Follow.
Alinunua. Sijui.
Hujaona?
Sijaona.
Ah, Dogo Zuu, usitake kutuambia kwamba hujaona. Yaani hapo usitake kutuambia hujaona, umeona.
Sasa mimi naiona ya wapi?
Hadi kwamba wewe upitie kwenye mitandao yake nini ukaangalia.
Sijaona.
Sure.
Yes.
Lakini amenunua chuma, anasema kwamba ni kina bei kuliko Sanya.
Wenda sijui. Sijui wenda, mimi sijaiona.
Sawa. Tuongelee ni swala la wewe na bi mkubwa zako kina Ray Kimodo na Shani Bebesta. Juzi tumeona Nyagomani ameposti hiyo video ambayo imepostiwa sana kwenye page za udaku. Oya, TV mjini hapa na nini? Amewanunulia Smart TV. Tunaongelea hapa Smart TV zile ambazo aliwanunulia Shani Bebesta na Ray Kimodo. Wewe vipi, tutegemee kuona ukinunuliwa TV ama ni hapana kabisa?
Sijui, ambaye ananunua ni Nyago.
Anaweza akaamua kununulia basi akakununulia.
Yeah, mimi sijui kama atanunua au atanunua. Na hata asiponunua fresh, awanunulie fresh.
Kwa hiyo wewe kote kote wewe ni fresh tu.
Mimi sishindani na mtu. Na wala mimi sina zile fulani amenunuliwa lazima na mimi ninunuliwe.
Okay.
Ambaye ananunua ni huyo huyo mume wangu ndo anawanunulia.
Okay.
Kwa mimi sio issue zangu. Mimi niletee kazi nipige. Mambo ya kufagilia fagilia wake wenza sio vitu vyangu.
Sawa, kwani ilishawahi kutokea Nyagomani akakununulia simu?
Ndio.
Ilikuwa ni siku gani?
Simu zangu za kazi, simu zote ninazotumia yeye ndo huwaga anazinunua.
Okay. Kwa simu zote unazotumia ananunua Nyagomani.
Yeye kama kiongozi wa Kiruibi Soshi anatununulia sisi wote wasanii wake.
Okay. Hapo kunahitaji ufafanuzi vizuri hapo ili watu waelewe, kwa sababu kuna wengine wasioelewa watasema kumbe ananunulia nani simu? Wamefika mbali, mahusiano wamefika mbali.
Sio kwa ajili ya mahusiano.
Okay.
Yes. Anatununulia simu sisi wote kama wasanii wake. Tunatakiwa tufanye challenge, tunatakiwa tushuti video kali, tushike picha kali. Ndio maana sisi wote tuna simu kali. Sio mimi tu ambaye nina iPhone. Wasanii wake wote wanatumia simu kubwa. Kwa ndio hivyo. Yeah.
Wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao ni wakubwa sana, wakubwa sana kwa Nyarugusu hii. Ni msanii wa kike ambaye ni wakitoka wasanii watatu basi utakuwa ni kwenye mstari wa mbele. Na ni mwanamke pia. Na juzi tu kuna msichana amejibua anasema wasichana, na wewe ni mmoja kati ya wasichana ambao unaweza ukawa na chochote cha kuongea. Anasema wasichana kwamba waogi wanaweza kunawa. Hii wewe ulisikia? Na kama ulisikia ulijisikiaje?
Nilisikia. Si unajua kuongea ni free. Kila mtu anaongeaga anachojisikia kuongea.
Okay.
Kwa hiyo tumuache, huenda anatafuta jina.
Huenda anatafuta jina.
Yeah. Si unajua kujulikana kwenyewe ni bahati. Kuna watu wanafanya vitu ili waonekane tu. Kwa hiyo kuongea ni kawaida. Hata mimi naweza nikaongea leo mimi ndo mzuri duniani. Kila mtu atajiuliza mpaka huyo aongee hivi. Unaona? Kwa hiyo kuongea ni free. Huenda yeye ana sababu zake kuongea vile. Yeah. Tumuache.
Safi, natamani kukuuliza vitu ambavyo sijawahi kukuulizaga. Sasa hivi inbox za kwako ziko vipi? Yaani watu wanakufuata inbox kiasi gani? Insta, Facebook, TikTok.
Kufuatwa inbox ni kila siku. Yeah.
Unaweza kuwa unaweza kwa mahesabu yako utapiga kama ni watu wangapi hivi wanaokufuata? Wanaume, wanawake ama vipi?
Mimi siwezi nikaweza kwa sababu Facebook wanaonifuata mimi, yani siwezi nikajua kwanza, siwezi nikaweza hiyo kazi. Niwe na hesabu wanaonifuata Instagram, Facebook, TikTok.
Lakini notifications zinajionyeshaga pale kwamba hapa tayari ni 30, 40 ngapi?
Yeah, mi napitaga tu.
15 plus.
Yani kwanza mimi kuchati Facebook wala kumjibu mtu, yani sio vitu vyangu. Kule naendaga tu kuposti basi.
Kwa message zote zile ujibu unazionaga tu unazikaushia.
Siwezi nikaweza kuzijibu, ni nyingi sana. Siwezi, kwa sababu unajua Facebook kila mtu akijisikia kumwandikia mtu ni anaandika tu Dogo Zuu anakupata na anakusendia message. Sio kama WhatsApp mpaka apate namba zako.
Okay.
Yeah. Kwa ipo hivyo.
Dogo Zuu akiwa mtaani ni yuko vipi? Ni mtu wa aina gani?
Nikiwa mtaani nipo Zuu tu kama Zuu. Nafanana na jina langu.
Kuvimba sana.
Sio sana lakini nipo Zuu kama Zuu. Yeah. Unajua kuna watu wengine akiwa mtaani anavimba sana kuliko hata jina lake.
Yeah.
Yaani wewe bado lakini unajikuta sana. Na wengine ukuta kabisa Ni ana jina lakini hajikubali kulingana na jina lake. Ya, lakini mimi nipo kawaida kulingana na jina langu ndio ninavyokuaga.
Okay.
Sivimbi sana wala sijishushi sana. Jina langu likizidi kupanda sana nitazidi kuvimba sana.
Sawa, ni kitu gani unafikiriaga utakapokuwa yani mkubwa zaidi ya hapo, yani unamiliki vitu vyako, unafanya mambo yako, yani nini ambacho ushakufikiriaga kuja kufanya? Yani uje uwafanyie watu, aidha kuja kufanya mwenyewe.
Mimi nikizani labda niwe najibeba na nitoboe.
Okay.
Unajua unaweza ukajibeba na ukatoka huku natoka Kiruwi nikaenda kujibeba mwenyewe nikaenda kuzima kabisa.
Yeah.
Hiyo ipo. Labda nitoke.
Kama Kibebea alivyozima.
Kibebe hafanyi kazi.
Okay.
Yeah. Nitoke alafu niende nizidi kupanda. Yeah, hapo ndo naweza nikamshukuru Mungu. Kwanza ni kitu kizuri. Yeah, na hata kwa wale ambao nilitoka kwao wanaweza wakajisikia vizuri.
Okay.
Tumemtengeneza msanii amekuwa mkubwa, ameenda kujitafuta mwenyewe na amepata mafanikio.
Hivi sasa hivi kwa mwaka huu, mwaka jana na mwaka huu, msanii akitaka kufanya collab na wewe anazingatia nini sana? Kuna yale malipo kabisa yale makubwa kama kufika kwenye 1 milioni mpaka kushuka chini hivi.
Hapana bro.
Mimi najua mnaongea na mabosi. Utumia dola 500.
Yeah, wanaongea na management yangu.
Okay.
Yes. Lakini sidhani kama naweza nikafika huko kwenye milioni bro. No, no, no.
500,000?
Chini ya 500,000.
Na chini ya 500,000.
Yeah.
Nyie mna hela nyie. Nyie mna hela. Uje kufikiria kusaidia mayatima yani labda.
Tushawahi kufanya hivyo na tunafanya. Kuna kipindi tuliwahi kwenda kuwasaidia watu huko Bunagana. Tuliwahi kufanyaga hivyo ya. Tunafanya.
Amshawahi kutokea akafanya hivyo kitu. Mwaka huu, mwaka jana bila shaka kumekuwa na mambo mengi ambayo mmefanya. Mwaka huu kuna nini ambacho mnatarajia kufanya?
Mwaka huu tunapenda tufike mbali kwa sababu tunapambana sana. Alafu mwaka huu unaona ni wa tofauti sana, mabadiliko ni mengi. Tumeshaanza kuona vitu. Ya, kwa hiyo tunazidi kupambana mpaka tufike.
Okay. Unaposikia mtu labda kwa mfano unatembea kama unakusema huyu dada mimi simpendagi, siwapendi, ni dada gani huyu? Kwanza nini na nini, mambo mengi. Huyo dada wewe unamchukulia hatua gani? Ni utamjibu ama utakausha tu?
Siwezi nikamjibu mtu anayeniongelea vibaya.
Okay.
Yes, na sijawahi kuwajibu.
Hajawahi kutokea kabisa.
Labda niwe yani sijui, lakini mimi siwaga siwaanga. Maana wapo tu naweza nikapita na wanakusema, unapita tu na wanakusema kabisa.
Okay.
Alafu ukimwangalia mtu unakuta unamzidi kila kitu. Lakini anakusema. Kwa hiyo kuongea ni free, namwacha anaongea anavyojisikia na najua mtu huwaga hapendi na watu wote.
Okay.
Na kuna wengine wanakuchukia kwa sababu ya wivu, huenda ulivyo.
Yes.
Anakuta na makasiriko na wewe kulingana na ulivyo. Kwa hiyo ndio wanadamu walivyo.
Dogo Zuu ana hasira sana.
Hasira sana hapana.
Yaani hasira sana.
Hapana.
Ni mchoyo.
Hapana.
Sio mchoyo.
Yeah.
Utapana chakula.
Hapana ndio.
Kuna story moja ngoja tuiache hiyo, tutakuja tuongee siku nyingine bana. Mimi naitwa Mtu na Nusu, hii ni Moz Public TV. Nilikuwa na malkia wa muziki wa Nyarugusu, si ndio?
Ndio.
Bwana, tunatisha ile kitu manoma. Mimi naitwaga Mtu na Nusu. I also known as majina ni mengi sana. Nyuma ya kamera niko na Sanje ambaye ametisha ile kinoma noma. Bye bye.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.